Tumewapa elimu kwa maana kama mnavyoona katika hii kata ya Nyatwali kuna maeneo mengine ni mashamba na kuna viwanja vingine ni sio mashamba. Kuna kwa mfano hapo kama senta ya Kariakoo, pia kuna senta ya Serengeti, ambazo senta mbili za Kariakoo na Serengeti tumelipa kwa square meter shilingi 2000. Kwa hiyo na kwenye yale mashamba tumelipa kwa ekari milioni 2. Lakini hivyo viwango vyote tumevitumia baada ya kufanya research. Kwa maana tulifanya research kabla hili zoezi, tukapata mikataba mbalimbali ya mauziano waliokuwa wanatumia, na ndio ikatupelekea katika hivyo viwango tulivyovitumia. Na katika zoezi hili la saizi tunalipa yale maendelezo kwa maana ya ardhi, nyumba na maendelezo mengine kama miti na vitu vingine. Lakini awamu itakayofuata itakuwa ni ya kulipa kifuta machozi kwa wananchi wale ambao kuna makaburi ya ndugu zao. Zoezi hili kabla ya kuanza kulipa ilifanyika zoezi ya verification, kwa maana kuna wataalamu kutoka Wizara ya Fedha, kwa maana pale hazina, walikuja wakafanya verification na ndipo baadaye wakaleta hicho kiasi kwa ajili ya kuweza kulipa wananchi hao wa Nyatwali. Kuna wananchi wa makundi mawili, kuna ambao hawakujitokeza zoezi la uthamini, tunawafanyia saa hizi, tutawatambua, tutaandaa vitabu vingine kwa maana supplementary valuation report itaandaliwa. Lakini kuna kundi lingine la wananchi ambao kama wananchi wako 96, wao wakati wa zoezi la uhakiki wa hazina walikuwa hawapo. Kwa hiyo wale vile vile saa hizi wanasubiri timu kutoka hazina kwa ajili ya kufanyia uhakiki na waweze kulipwa stahiki zao. Kifupi inaendelea vizuri. Changamoto labda ni kwenye majina tu, baadhi ya wananchi majina waliokuwa wameandika zamani wakati kwenye zoezi la uthamini walikuwa wanatumia vitambulisho vile vya mpiga kura vya zamani. Sasa walivyokuja saa hizi wamepewa vitambulisho vya NIDA, majina yanatofautiana wakati wa zoezi tulivyotambua uthamini na saa hizi wanapokuja kwenye zoezi la kulipa fidia. Tupo pale na dawati la mwanasheria. Nadhani mwanasheria anatusaidia kwa maana ya kuwatengenezea vile viapo, pia na watendaji pia wanawatambulisha, wanapata huduma zao kwenye benki husika.
Kuna changamoto mbalimbali. Changamoto nyingi zipo katika fomu zile za uthamini. Zile fomu za uthamini, mtu mwingine alikuja kulalamika kwamba amepunjwa, mwingine analalamika kwamba hajathaminiwa, mwingine analalamika kwamba hajahakikiwa, mwingine pengine amepoteza ile fomu ya uthamini ambayo ni fomu namba 3 na fomu namba 69, ambazo ndo fomu ambazo wakati anathaminiwa zinamwezesha sasa kulipa fidia yake, kwa sababu zina contain kile kiasi ambacho mthamini mkuu wa serikali alikiidhinisha kwenye zile fomu. Sasa tumekuwa na watu mbalimbali wenye migogoro au wenye matatizo ya namna hiyo. Wengine ni wale ambao wanakuwa na migogoro ya kifamilia kwenye kuhusiana na hizi fidia zilizotoka. Unajua mtu akipata fedha, wengine wamekuwa wakileteana shida ndani ya familia. Unakuta labda kwa mfano baba ndo alithaminiwa, sasa ana wake wawili au ana wake watatu. Sasa unakuta mgawanyo wa ile thamani, kwa sababu kimsingi ni kwamba sasa wanaondoka katika eneo hili kwenda kuanza tena makazi mapya, kidogo linaleta changamoto. Kwa hiyo tumekuwa na dawati maalum ambalo linahusika na migogoro ya namna hiyo. Tunawashauri, tunawasuluhisha, lakini mwisho wa siku wanafikia mwafaka, ile kiasi ambacho kimethaminiwa katika eneo lao kinajumuishwa na kinagawanywa kwa pamoja, kwamba wote wanapata kwa kiasi ambacho watakuwa wamekubaliana kutokana na masuluhisho ambayo tunakuwa tumeyafanya. Kwa hiyo wengi ndio maana umeona mwitikio wa kwenda mahakamani umekuwa haupo kulingana na spidi ya zoezi lenyewe. Kwa hiyo hili dawati kwa kweli limefanya kazi kubwa sana ya kusuluhisha migogoro ambayo tunadhani kwamba haikuwa na haja kabisa ya kwenda mahakamani, kwa sababu ni migogoro inayohusiana na mambo madogo madogo tu ya namna ya mgawanyo wa ile fedha ambayo imetokana na makazi waliokuwa wakiishi mwanzoni. Migogoro mingine ilikuwa ni hii ya kudaiana. Watu wamekopa mikopo, wanadaiana. Sasa hiyo nayo tuliona sio tija sana kwa mwananchi, kwa sababu kuna mikopo ambayo inaitwa kausha damu. Mtu amekopa milioni 1 anakuja anadaiwa milioni 7, milioni 14, mwingine mpaka milioni 40. Lakini ukiangalia uthamini, anathaminiwa fedha kidogo, amepata labda milioni 5, milioni 10. Hiyo fedha inamwezesha yeye kutoka kwenye hili eneo. Sasa ukisema kwamba alipe mkopo ule ambao kimsingi haujazingatia taratibu, kidogo unakuwa unamuumiza, na isitoshe anaweza asitoke kwenye hili eneo. Kwa hiyo tukaona kwamba hili swala ni la kusimamia kabisa kisheria, ili kama haki ipo basi haki iweze kubainika. Kwa hiyo tukaangalia msingi wa haya madai, lakini tukayaona kwamba mengi hayana msingi na hayakujikita katika, yani yalijikita kama kudhulumu watu ambao sio waelewa wa kisheria. Kwa hiyo tukasimamia hilo na watu wakalipa stahiki zao kama ilivyo kwenye utaratibu wa kulipa fidia. Kwa hiyo sisi lengo la serikali Ni kuwawezesha hawa wananchi kutoka kwenye hili eneo kwenda mahali ambapo wao wenyewe wanaona kwamba itawapendeza kukaa. Kulikuwa na masuala mengine madogo madogo tu ya kisheria. Kwa mfano, watu wanakwama kupata hizi hundi mapema kulingana na majina, wengine wamefariki. Sasa mtu anayefariki unajua kwamba hawezi kulipa yule ambaye anakuja kama msaidizi, isipokuwa tunamshauri aende kwenye vyombo vya sheria. Kwa mfano, tunamshauri afungue shauri la maombi ya usimamizi wa mirathi mahakamani, ili sasa akileta ule uamuzi uliomteua yeye kama msimamizi wa mirathi, then sasa ndo ana deserve kupewa ile haki ya marehemu ambayo ndo yeye marehemu aliyothaminiwa. Kwa hiyo wengi tumekuwa tukiwashauri namna hiyo, na uzuri mashauri hayo yamekwenda kwa kasi. Yamekwenda kwa kasi, na tulimwomba mheshimiwa kulingana na uharaka wa zoezi hili ayasikilize mfululizo. Kwa hiyo mashauri yamesikilizwa mfululizo, wengine wamemaliza ndani ya wiki moja na wengine wamemaliza ndani ya wiki mbili, lakini wengine bado kulingana na ule ugumu wa familia wenyewe kufikia mwafaka wa kutengeneza ile muhtasari. Kwa hiyo tuna hakika kwamba katika vitongoji vyote tulivyopitia, vitongoji vinne, hatujapata mgogoro ambao umetushinda kusuluhisha.